أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu sadakallahu karim. Naam, tungetaraji kupata dua kwa rafiki yangu uliyenikuza kwenye Daawah, tafadhali dua kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la sahla illa ja'altahu sahla wa anta taj'al huzna idha shi'ta sahla waj'al umurana kullaha sahla. Allahumma la sahla illa ja'altahu sahla wa anta taj'al huzna idha shi'ta sahla waj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala aiban illa satarta wala hamman illa farajta wala hasiran illa yasarta wala dainan illa qadaita wala maridan illa shafaita wala dhalan illa hadaita wal hawaiji dunya wal akhirati illa qadaita ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Shukran. Kwa ruhusa yako mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ushauri nchini Kenya, Kenya Muslim National Advisory Council, ningeomba tu uweze kuwajua maimamu wa misikiti mbalimbali kwa kujitambulisha. Kwa hivyo kwa sasa tunakuwa katika kipindi cha kujitambulisha jina, imamu pengine katika ule msikiti, ni mwalimu katika ile madrasa pia vile vile uweze kutambulisha na ile sehemu umetoka. Kwa hivyo nianze kwa Sheikh Mbwana, kuliani tuje hivi.
Kwa majina ni Ustadh Mwambwana Saidi Mbwana, Imam wa Masjidus Salam Ukunda mwa Kigwena.
Kwa majina ni Athmani Mohamed Mwakubambanya. Mimi ni imamu, ni khatibu wa Masjid Mwamanga na ni mwalimu wa madrasa Mwamanga vile vile.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ali Hamis Mwarawache, imamu wa msikiti Masjidi Siddiq Ukunda Skimu.
Kwa majina anajulikana kama Omar Mwinyi Tereni, ni khatibu katika Masjid Istiqama ulioko Ukunda Scheme, na vile vile ni mwalimu wa Madrasa Nur Ukunda Settlement Scheme.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwinyi Ali Mafingo, ni mwalimu wa Madrasatu Darul Kitab Kigoti.
Hassan Ali Mwayoyo, mwalimu na mudiri wa Madrasatul Irshad Ukunda Mambakofini, na vile vile imamu wa msikiti wa Abdullahi Al-Aliyul Jibali Ukunda Sham.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Rama Omar Chimwaga, ni mwalimu wa msikiti Naima Mkwakwani Village Unit.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Omar Muhammad Mwachimanga, ni imamu Masjid Salam Diani Mwakoko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Said Kuzi, mimi ni imamu wa Masjid Hajj Ukunda Mkwakwani, na vile vile ni ustadh wa Madrasatul Irshad.
Majina ni Abu Hudhaifa Umar Mwasene, ni imamu Masjid Tauba Ukunda Konamsa.
Kwa majina naitwa Hassan Juma Mwazimbu, ni imam katika Masjidi Salma binti Abdullahi Soekit Ukunda.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwinyi Suleiman Sauti, imamu wa Markaz al-Halafi Mvindeni Ukunda.
Assalamu alaikum. Kwa majina ni Ali Suleiman Mwamsema, naibu al-Imam Masjid Ridwan Ukunda.
Ali Swale Mwasalaba, mwalimu na imamu Masjid Shamu Jambo.
Kwa majina naitwa Abdul Basir Ali Khamis, Imam Masjid Al-Khair Ukunda Buga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rashid Athmani, imamu wa Markaz Daawah Malalani.
Kwa majina Muhammad Uthman Ingu, Imam Masjidi Shuaib Bongwe Chidzangoni.
Kwa majina ni Suleiman Seif Raso, mimi ni imam wa Masjidul Iman pamoja na khatibu.
Ahmad Ali, mwalimu Madrasatun Neema Maweni.
Hamisi Mafingo, imamu wa msikiti wa Chigoti kule Mwamanga Kusini.
Assalamu alaikum. Mimi ni mwalimu katika Madrasatul Ijtihad Ukunda. Jina langu naitwa Suleiman Bakari Mwamsema.
Usama Koi, Markazi Dawa.
Muhammad Ali Koi, imamu wa Darul Hijra.
Usama Hamis Nema, mwalimu wa Madrasatul Rahma Kibundani.
Muhammad Salim ni imamu wa Masjidi Tasnim Ukunda Kibundani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina Hussein Juma, ni mwalimu wa Madrasatu Munawara Mwanjamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Juma Rajab, dai kutoka Masjid Taqwa Ukunda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina Nasru Hamis, mwalimu wa Masjid Jibal.
Kwa majina Alfan Kasim Shughuli, naibu imamu Almasjid Al-Ahlafi Mvindeni Ukunda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisa Abdalla kutoka Shamu Jambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ali Hamis, miongoni mwa madai wa Ukunda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Ramadhan Gwaya, imamu Masjid Taqwa Ukunda Mkwakwani.
Ahmed Ali, Ratib Masjid Nur.
Athman Haji Saria, imamu wa Markaz bin Baz Ukunda Kilolapwa B.
Matano Ali, imamu wa Masjid Salam Diani Mwakogo.
Assalamu alaikum. Hassan Mwambwana Said, Khatib Masjid Salam Ukunda Mwakigwena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrazak Ali Mwavi, imamu msaidizi kutoka msikiti wa Kigoti Ukunda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Almas Said Mwagowani, ni imamu wa Masjid Neema Mosque.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Athman Suleiman, mwadhini wa Mkwakwani Taqwa, Masjid Taqwa.
Muhammad Rashid Maboye ni mwalimu wa Madrasa Tasnim Mkwakwani na ni imamu wa Masjid Walidaini Mkwakwani.
Assalamu alaikum. Majina Riziki Rama Madundu, naibu imamu wa Masjidi Walidaini.
Kwa ruhusa yako mwenyekiti wa baraza la ushauri, pia ningeomba sehemu yenu muweze kujitambulisha kutokana na wale wenyeji wako ambao umewasiliana nao kutoka juzi, pia wako hapa pamoja na wale wageni ulioandamana nao, lakini wewe na naibu wako mtasubiri baada wale wengine.
Assalamu alaikum. Majina naitwa Ustadhi Mwanambozi, Ukunda Kibundani.
Kwa majina naitwa Ustadh Hassan Saidi Nzala, nami pia ni ustadhi upande wa kule nilikona ni memba wa KEMNAC.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Ustadhi Hussein Mtawazo, mkazi wa Likoni, mzaliwa wa Kwale County, Lungalunga Sub County.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Amirizani, mimi ni director wa Madrasa Teachers Network KEMNAC.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mshali Hamisi Mshali, naishi Mombasa, mzaliwa wa Wasini Island, Mkwiro Village. Ni retired kadhi mimi. Kwa KEMNAC ni Deputy Director Religious and Legal Affairs.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Muhammad Omar Dima, mshauri wa mambo ya kidini na ni mshauri wa mambo ya kisiasa kwa chama chetu cha KEMNAC kinachoongozwa na ndugu yetu chairman wetu Sheikh Juma Ngao.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Sheikh Suleiman Said Yeya. Mimi ni memba katika baraza la KEMNAC Kenya nzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Maringa, mweka hazina wa kitaifa wa KEMNAC.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Bakari Ramadhani Kilolapwa.
Kwa ruksa yako mwenyekiti, mimi najulikana Amani Hamisi, ni khatibu msikiti mkongwe pale Kongo Baharini, na vile vile ndimi katibu mkuu mshikilizi wa baraza hili kuu la ushauri nchini Kenya ambao ni KEMNAC. Kwa hivyo ningeomba tu kwa ruhusa yako mwenyekiti niweze kurudi kwa naibu wangu mwenyekiti, niweze kumpatia fursa hii na kutupa mwongozo katika mkutano wa leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi almuntajabin wa alaina mahum wa ala jami'il muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Viongozi wa KEMNAC mbalimbali, maimamu, mashekhe, katibu mkuu, director, Tunao wawili watatu hapa na mwenyekiti wetu wa kitaifa Sheikh Juma Ngao, kwa ruhusa yako. Kwanza nataka kutoa mwongozo tu, naomba simu zetu tuziweke silent kusudi huyu mwenye mashini yake ya kutupatia kutuchukua hapa isiwe pia tatiza tatiza. Tuziwekeni silent simu zetu na tusikilizeni kwa makini yale ambayo yametuleta hapa. Bismillah. KEMNAC ni Kenya Muslims National Advisory Council, baraza la kitaifa la ushauri la Waislamu nchini Kenya ambalo lina uwakilishi wake katika kaunti zote hapa nchini. Baraza hili lafanya kazi na serikali iliyopo na itakaokuja na iliyopita pia, kwa sababu haikuanza sasa, imeanza toka serikali iliyopita ya Bwana Kibaki na ya Uhuru Kenyatta, na inshallah itakayoingia ambayo tuitarajia ya rais wa tano Mheshimiwa Bwana Raila Odinga, ambaye tarehe 9 mwezi wa 8 sote tuna imani kwamba ndiye tutakayempitisha kama Waislamu kwa sauti moja. KEMNAC ilikaa mwaka jana ikaona, na mwaka juzi ilipokuwa mwanzo tukizungumzia habari ya Mubin ambao ilikuwa ni Bridge Building Bridge Initiative, tukaanzisha Mubin ambayo sisi kama Waislamu tulikuwa tuko nyuma ya kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Bwana Raila Odinga, ili ikipita ile azma ya kufanya mabadiliko katika katiba, ni kwamba tulikuwa tuna matumaini makubwa sana sisi Waislamu ya BBI kwamba itatukomboa kwa mambo mengi, na inshallah vile vile bado hatujakata tamaa wala hatujavunjika moyo, kwa sababu tutakapompitisha kuna mabadiliko mengi yatakuwepo. Mwaka huu mwaka jana mwishoni mwa mwaka jana tulipokuwa tuna kongamano kuu la wanavyuoni mbalimbali tulilolifanya Nyali kule, baada ya kupeleka memorandum yetu tukaanzisha na Kenya Muslim Friends of Raila, ambayo hii ni kuhakikisha kwamba baba ama Mheshimiwa Raila Odinga tunamfanyia kampeni juu chini kuhakikisha kwamba ameingia katika serikali ambayo sisi tunaitaraji akiwa ni rais wa tano. Hatuna haja ya kuambua mengi kwa sababu Mheshimiwa Raila kila mtu ni shahidi ya mengi ambayo ameyafanya, na kwa tarikhi ni kwamba huko nyuma hata babake ameshirikiana sana na Waislamu, ameshirikiana na Waislamu mpaka wakati wa kuundwa kwa baada ya kupitishwa ile mambo ya vyama vingi vya kisiasa nchini mwaka 1990, 91, 92, tuliona matokeo yake ni kwamba Waislamu wengi walipata nafasi kuingia katika makubaliano na chama cha Ford ambacho kilikuwa kikiongozwa na babake, na wakaingia katika nafasi ile nyingi sana. Mojawapo ni chama ambacho kilikuwa kikipingwa pingwa kusajiliwa cha IPK, na katika mkoa wa Pwani wengi waliingia pamoja na sehemu za kaskazini mashariki, Northeastern, waliingia wengi, kina Elias Barashili na wengineo, wale wote waliingia kupitia kwa mgongo wa Ford. Haikukomea pale, kukachaguliwa pia Mpwani akawa nominated MP Mama Mariam Matano akachaguliwa. Baada ya hapo Mheshimiwa Raila hakuchoka, kina Sheikh Doro alichaguliwa pia, wakaja wakaingia akawa nominated MP, kisha baadaye akachaguliwa akawa balozi. Ni efforts za yule yule Mheshimiwa Bwana Raila Odinga. Na kulipokuwa pia kuna misukosuko ya kuhusu katiba, haswa mahakama ya kadhi, amesimama kidete katika kuwatetea Waislamu na kuhakikisha kwamba mahakama ya kadhi imebakishwa katika katiba. Vile vile Mheshimiwa Bwana Raila amepigania sana sisi Waislamu. Kuna Waqf Commission. Waqf Commission imekuwa pale kutoka miaka ya 50 huko, na akti yake ilikuwa kutoka mwaka 57 kama sikosei mwenyekiti, ilikuwa haijabadilishwa mpaka juzi juzi Walipochaguliwa kina 1959 ina watu maalumu ambao ndio walikuwa kuhitajika kuwa katika Waqf Commission. Lakini walipoingia kina Sheikh wakafanya mabadiliko makubwa, ambapo moja katika mabadiliko yeye alipopewa nafasi pia kuweza kuangalia wale ambao wanafaa kuwepo, mojawapo ni anayepigania ugavana katika jimbo hili la Kwale, Mheshimiwa Bwana Boga. Amekuwa naye katika Waqf Commission na amefanya mabadiliko mazuri ambayo hivi sasa Mama Zulekha amefanya bidii kufikisha bungeni kwa nguvu na kauli za Mheshimiwa Bwana Raila, mpaka ikafikishwa bungeni na ikapitishwa bungeni. Kilichobakia peke yake ni saini tu ya Mheshimiwa Rais kutiwa saini. Juzi tulipozungumza na Mheshimiwa Raila Odinga, tukamlilia kilio chetu cha kwamba tumeona miswada mingi imetiwa saini ama sheria nyingi zimetiwa saini, lakini ya wakfu mpaka sasa bado. Akaonyesha ujasiri pale pale pia mwenyekiti wetu kumshawishi, na sisi pia tukaa tumemwaga kilio chetu, na akawasiliana na Mheshimiwa Rais ni kwamba sisi tuombe kabla yeye kuingia Mheshimiwa Raila iwe imepitishwa Waqf Commission, na ikiwa atakuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuisaini, basi awe ya kwanza kuisaini awe ni yeye akiwa na rais wa tano hapa nchini, iwe ni yenye kuipitisha yeye. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo muhimu sana sisi Waislamu, ambao ni kilio kikubwa. Waqf Commission chairman atakuja gusa huko mbele kidogo kidogo wakati akieleza umuhimu wake. Lakini zaidi sisi kilichotuleta hapa, maimamu, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mna nafasi kubwa sana, na ndio lengo tulioita hapa la ushawishi katika jamii zetu. Maimamu mwakutana na watu wengi misikitini, maratibu ni wengi, familia, kuna wengine wanawake watatu wanne, wengine watazungumza na wengine na wengine. Ndio lengo tulioitia hapa kuja kuzungumza na nyinyi, na nyinyi ndio maambasada wetu kuanzia dakika hii katika kumpigia debe Mheshimiwa Raila. Chama natamueleza zaidi, lakini hasimu yake ameonyesha uhasimu mkubwa kabla hajachaguliwa na akiwa ni makamu wa rais. Sasa tusishawishiwe sisi na vili vitatu vya huyu hasimu wake aliye naye. Sisi tuangalieni twatoka wapi na twenda wapi, na tulionaye ni nani na twenda naye wapi, na inshallah tutafaulu bila kupoteza wakati, kwa sababu ya wakati na tunakotoka pia ni mbali na shughuli nyingi chairman atazieleza zaidi. Mimi natoa nafasi hii kumpisha bwana chairman na kumkaribisha ili azungumze na nyinyi, nasi inshallah tuwe ni watulivu, tusikilize. Tukiwa tutakuwa tuna swali ama la kuongezea, basi atatupa fursa chairman katika swali. Karibu sana bwana chairman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammad alayhi salatu wassalam. Amma ba'd. Yaqulu ta'ala fi kitabihi ba'da bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa qala nabina Muhammad alayhi salatu wassalam, idha aradta an taf'ala amra fatadabbaru akibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Ndugu zangu watukufu, maimamu, maulama, mashekhe, sisi ndio warithi wa Mtume Muhammad sallam. Alisema akrimul ulama fa innahum faman akramahum faqad akrama Allah wa rasulahu. Tunasema waheshimuni wanazuoni, waheshimuni wasomi wa dini ya Kiislamu, maana hao ndio waliorithi mitume. Mitume hawakuacha mali wala dhahabu, fedha, wala mafulsut, wala mashamba ya kurithiwa, waliwacha elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha na aliyokatazwa na kuendea aliyoamrishwa. Mimi ni mfuasi sugu wa Raila Amolo Odinga. Mimi niko kwenye serikali miaka yote, wengine wanisikia, wengine wanijua, hawanijui. Sifa zote ninazo, mbovu, nzuri, zote mimi ninazo. Manake pale Mombasa, kama wewe hukuzaliwa pale Mombasa, ni baadhi ya watu fulani, hata usome kuwaliko, huwa hujasoma, huwa si shekha, huwa si Muislamu. Lakini alhamdulillah, nimepambana na wale jamaa pale Mombasa mwaka wa 22 mpaka wafunga midomo nao tu, na bado inshallah kupitia KEMNAC. Lengo kubwa la kuunda KEMNAC ni kuondoa Uislamu wa watu ambao wafanya huu Uislamu ni wao wao. Kuna watu pale Mombasa wameubinafsisha Uislamu kwamba huu Uislamu ni wao wao, wanajifanya miungu katikati ya jamii, kwamba shurti wakubali jambo wao ndilo la Kiislamu. Akianzisha mwingine hata kama ni zuri, madam si katika makabila yanayotaka, si la Kiislamu. Na tumeona Sheikh Nasr Khamis nyuma Chief Kadhi, ama hamjui? Kwani wala hakusoma? Ni hali ya kweli, ansoma lakini ni mdigo. Lugha hizi kwenye Qur'ani na Sunna hakuna. Qur'ani haina ubaguzi wa rangi wala kabila. Biqaulihi ta'ala, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Enyi mlioamini, bila shaka sisi khalaqnakum, tumekuumba nyinyi nyote, min, kutokana dhakarin, na mwanamume mmoja Adam, wa untha, na mwanamke mmoja Bihawa, waja'alnakum, na tukakufanyeni nyinyi nyote, shu'uban wa qabaila, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali, litaarafu, ili mjuane tu basi, sikudharauliana. Inna hakika akramakum, heshimwayo mno miongoni mwenu, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, atkakum, ni yule amche Mungu zaidi. Aya hii hapa pwani kuna Waislamu wengine hawaitaki, au na rangi yake, kabila lake yeye, alikozaliwa ndiyo dini. Haya ni mambo nimeyakataa na nosoma KEMNAC. Uislamu huu wa kubaguana hatuna jana, and we will deal with them accordingly. So hata kama ni serikali achagua mabalozi, wachaguliwe wao. Tikiti za Maka zikija kwa mfalme, tikiti za kwenda masikini waende wao. Ikiwa ni msaada wa serikali uje kwao wao. Misaada ya Waislamu, mataifa, dola za Kiislamu wapate wao. Wakiomba ni Waislamu wote Kenya, wakipata ni wao na jamaa zao. Ndilo jambo sisi KEMNAC tunalipiga vita kwelikweli, na inshallah litaondoka hili. Lakini mpaka tufuate ile kauli ya Mwenyezi Mungu, tubadilike kwanza sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hata yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga, si mfuasi wa William Ruto, na viwili wachagulika. Na kama uko hapa wewe ulikuwa mfuasi wa UDA, na kuomba kwa heshima na adabu, kuanzia leo msapoti Raila, na kuomba kama nduguyo, na nina sababu kwa nini apewe Raila asipewe Ruto. Kun sami', kun alima au mutaallima au mustamia au muhiba, fala kuwa mwanachuoni au mwenye kusoma au mwenye kusikiliza. Kama hao wote huko, kuwa mwenye kuwapenda hao, basi mpende huyu, mpende huyu mwenye kusoma ulama, mpende mwanafunzi na mpende mwenye kusikiza. Kama huwataki hawa, Ushangamia wewe. Wapende hawa, hutakwambia utashangamia wewe. Sasa hapa leo uwe mustamia, sikiliza haya na ukwambia, ili ujue kwa nini Raila ndiye yafaa na Ruto hatufai. Naibu mwenyekiti amezungumza haya, amegusa kidogo, lakini nasema tu Ruto hajawa rais wa Kenya, ni makamu wa rais. Hamheshimu rais aliyoko sasa. Rais Uhuru akisema right, yeye aenda left. Uhuru akisema left, yeye wakaa. Akiambiwa stand up, yakimbia. Akiambiwa hii ni blue, asema yellow. Na katika ulimwengu kiti kikubwa kilobakia baada ya Allah na manabii, kiti kikubwa kilobakia chenye nguvu nyingi ni kiti cha urais. Aidha sema huyu mnyongeni, hutanyongwa, utanyongwa. Huyu mwacheni, utaachwa. Ndio kiti pekee ukikaa pale hushtakiwi, ukifanya makosa na ukitoka pia hushtakiwi. Katiba asema hivyo. Sasa ikiwa huyu hamheshimu president, halafu akae kitini, ataheshimu nani? Atamsikiza nani? Ndio idha aradta an taf'al amra fatadabbaru akibata. Pili, Ruto asema Kenya ni nchi ya Kikristo na hatuombi msamaha. Hiyo clip mshaiona? Kenya asema Kenya is a Christian nation and we owe no one apology. Sasa yeye ikiwa ameibatiza Kenya kwamba ni dola ya Kikristo na hajakaa kitini, hana mamlaka ya kugeuza kuwa dola ya Kristo. Akikaa rais wa Kenya akitoa oda haifanywi, itafanywa. Itakapokuwa amekaa na akasema sasa makanisa niliwaambia Kenya ni dola ya Wakristo na mmenipa urais kama rais wa Kenya, natoa directive sasa kuanzia leo Kenya ni dola ya Kikristo. Wewe utakwenda wapi? Ukiambiwa sabini kwa sauti, utoe speaker juu. Ukiambiwa hakuna idi mbili, utakwenda wapi wewe? So itakuwa ni Waislamu kuandamana barabarani, makelele na kuvunjikiwa amani na kuleta chuki za kidini baina ya Waislamu na Wakristo. Huyu Ruto wakati ule wa kutengeneza katiba ya nchi alisimama na makanisa kusema kwamba ikiwa katiba mpya ina mahakama ya kadhi iangushwe. Akatoa red card wakati ule na akaenda nchi nzima kupinga katiba hiyo mpaka ikaanguka, maana mahakama ya kadhi. Round 2 Raila Amolo Odinga akasimama na Waislamu Kenya, akasema nyinyi mabishop kwanza, nyinyi mabishop hamuoi. Hii mahakama ya kadhi ni ya ndoa, talaka na mirathi. Nyinyi hamuoi, yahusu nini watu kwenda kuoana? Raila Odinga akasimama na Waislamu kuanzia mwanzo Bomas of Kenya, bunge mpaka mahakama ya kadhi ikabaki kwenye katiba ya Kenya mpaka leo tuko nayo. Juzi tuna BBI, Raila akaipenyeza mahakama ya appeal, Court of Appeal, kwamba Waislamu wawe na Court of Appeal. Raila alipokwenda nje ya nchi, makanisa akaungana, NCCK wakaenda Ikulu kwa Uhuru Kenyatta. Wakamwambia kutaka bibi yetu isapoti, toa hii mahakama ya kadhi. Ikibaki tuipinga, ikatolewa nyuma ya William Ruto. Hao ya kitini sasa. Makanisani akezwa milioni 10 nyewe muona michango yake. Waende sasa makanisa yote. Mheshimiwa Rais wewe utakuwa sasa kwa hisani yako. Mahakama kadha tuitaki. Haitoi. Haitoi. Idha arata an taf'ala amra fatadabbaru akibatahu. Mtume sallam, fa in kana khairan famdhi wa in kana sharra fantahi. Haya, wakati wa fujo, mapigano yale yalikuwa makali sana wakati wa 208 207, walipigana ikawa Wakalenjin wafukuzo wa Kikuyu kule kwao, wakapigana wakapigana mpaka mwisho. Baadhi ya wananchi wakaona vita hivi majumbani yachomwa, mashamba yachomwa, hukaliki tena kanisani kule Kiambaa. Wakaenda kanisani wazee kama hawa, kina mama wajawazito, watoto wadogo, watoto wachanga, aliokuwa anyonyesha, aliokuwa kiwete, waingia kanisani wakafungana ndani, hakukaliki, nyumba za chomwa huko kweli kweli. Huyo jamaa yake hapa kanisani alifungana nje, akabana kufuli, likatoa petroli, likachoma kanisa. Mama mmoja ana mtoto mchanga, akaona heri nife mimi kuliko mwanangu afe, akamtupa nje na dirishani, akaokotwa, akarudishwa ndani mtoto. Kanisa likaungua we, waliopasuka vichwa, walioungua maguu mpaka kaisha. Roho hii, nafsi hii ya kufanya ukatili huu ikitawala nchi itakuwaje? Idha arata an taf'ala amra fatadabbaru akibata, Mtume kwa sallam, fa in kana khairan wa in kana sharra. Likaongoa lote lile, lipungua sehemu akagrabu shamba la mtu, akaenda kotini yule mzee yule, like miaka 5 Ruto akachundwa na kesi ya shamba lake yule mzee mara mashamba. Sasa Kenyatta alikuwa Mkristo, hakuna siku amesema Kenya ni nchi ya Wakristo, hatuombe msamaha. Akaja Moi, wazee tuna mkutano wa maana hapa. Akaja Moi. Moi kila Jumapili akaenda kanisani, hakuna siku alisema Kenya ni nchi ya Kikristo na hatuombe msamaha. Akaja huyu nani huyu Kibaki na Raila ka prime minister, Kibaki ni rais wa Kenya, hakutamka hilo. Ankuja Uhuru hajasema neno kama hilo. Sasa jamani, alam naj'alahu ainaini, hatuzingatii huyu mtu hana wafanya sasa. Sasa hii Kwale kuna baadhi ya mashehe ni Ruto damu, lakini hatari hii inayotujia na huyu Ruto nafikiri hawaijui. Juzi mimi nimekuwa commissioner Waqf Commissioners of Kenya. Serikali iliita serikali kwamba Sheikh Ngao atoka Kwale na Waduruma wengi ni Wadigo wenda Somalia, halafu arudi hapo kwa robo nchi. Watu usaidiaje? Ni Bwana Kimemia na Iringo na marehemu Saitoto wakati ule. Nikwambia dawa, kuna Waqf Commission hapa mmewachia watu fulani wanaevuruga. Ikiboreshwa commission hiyo, imamu akapata mshahara wa kisawasawa, hendi Somali mtu akafanya Somali enda tuenda na njaa, ambapo hakuna utapewa bunduki wewe, wataka na certificate yako, utapewa bunduki uingie mwituni, mshahara wako pesa hizi, utapata na mke Kisomali na shamba na nyumba. Alafu kila Wasomali je, weupe weupe Mombasa, Msomali weupe weupe ambeba. Wewe mwambia kijana kuwa utapata Msomali wa bure, utakuozesha Msomali, utapata nyumba na utakuwa jeshi. Hata hakimbii, hawataka certificate yako. Certificate yako ya Somali tu, hutakwenda. Wataka chakula. Lakini kama mtoto babake imamu ana pesa nzuri, mshahara wake, watoto wake wala vizuri, atakwenda Somalia? Wakfu nini? Nikamwambia wakfu, nikawaeleza wakfu nini. Akaitwa mkuu wa sheria siku zile ni Githu Muigai, kwamba kuna wakfu, ambaye wakfu iko ya Waislamu.
Ina mamilioni ya pesa na properties kule Coast. Kuangalia maimamu. Yaendeaje hii ambia hii hata hatujui endaje. Kwanza Sheikh Ngao, tafuta wenzako mwingi kwa commission hii murekebishe mambo. Kalamu hiyo, karatasi hiyo, andika majina hapa, nipe na gazeti. Lako liwe la mwanzo hapo. Nika jina langu mwanzo, nikamchukua Profesa Boga bila kumuuliza kitu. Kwa pale kwa Profesa Boga. Nikaka Zuberi Nuru, Najib Shamsan, Sharifu Hussein, Mnaketina Bakari, nikapeana majina. Ijumaa kana gazeti, commissioners wametangazwa. Tukaingia ofisini pale. Nilipoingia ofisini, SUPKEM, CIPK, Namlef, huyu Sheikh Khalifa na huyo Muhammad Al-Khitami na Chief Kadha zamani Mazrui yule, Kabati Kanza Mazrui na wengine wakaenda kotini kutushtaki. Inkuwaje kuingia watu hawa? Nani alishauriwa waingie Mijikenda, Wabarawa na Waarabu weusi? Kenda kotini, tutolewe ofisini. Ikaja barua tutolewe ofisini. Tukaenda kotini miezi 6, tukawashinda kesi, tukarudi ofisini. Walipoona washindwa, kwanza walikwenda kwa mkuu wa mkoa. Waliingiaje? Kama serikali inafanya kazi yake. Basi kama ni wale waweza kubakia, lakini Juma Ngao atolewe. Si shekhe, hakusoma, hajui Uislamu. Pesa kama sina mamlaka hayo. Wakwenda kwa waziri. Siku zile ni yule aliyekufa chini, nani yule? Ni Kaisari. Akasema no, commission hii ni iko chini ya serikali. We can put whoever you want. Wakashindwa. Wakaenda kotini kushtaki. Miezi 6 tuone hayo kwa listi hii ya watu wa mjini mjini, tukawashinda kesi, ikatupa, tukarudi ofisini. Tukasema hii act, tukaisoma act ya wakfu, nasema definition ya Muislamu, Muislamu ni Mwarabu, koma ni Mbulushi, koma ni Msomali, koma ni Mkomoro, koma intaja makabila. Tukasema hii pake geuzwe hii. Muislamu alipiga shahada, si kabla ya mtu. Tukamwona Mheshimiwa Rais, tukasema naye, akaitwa AG, akaelezwa, AG akanita. Naambia kaa hapo. Twaunda tume hapa kurekebisha ile act. Nipe majina. Sasa tujue Waislamu. Nikamwandikia majina nikampa. Wakatangazwa task force, tukatangaza act mpya. Ikaisha. Chama tukamchukua Profesa Boga aongoze msururu wa kubadilisha katiba, yaani act ya wakfu. Miezi 6 tukabadilisha ile kitu, tukaenda kwa AG, wakaungana vyama vya Kiislamu na VCK, CPK, SUPKEM, Namlefu na Jamia Mosque kwamba hawataki hiyo iende bunge. Miaka 3 mpaka juzi twamfanya kampeni Boga hapa, Omari Boga, tukakana tena timu hii kaenda kwa Raila timu hii tena. Tukamwambia mzee, ile act vipi? Haijapita bunge, haijenda. Akaitwa Zulekha huyu mrepo, kaamba wewe ni in charge kamati yako ya dili la mambo haya. Kesho uwe Nairobi, chukua hii act kwa AG, tia kwa kamati yako iende bunge. Raila akasema hivi, akampigia simu president. Akasema iende bunge. Ikapelekwa bunge bwana. Ikapita bunge. Jubilee na ODM kwa pamoja ikapita bunge kwa amri ya mzee Raila na mzee Uhuru Kenyatta. Hivi iko Ikulu yatakatiwa signature ewe sheria. Raila tena amesema na Waislamu kwa mambo ya wakfu. Na hasa hii act mpya tumesema itakuwa Kenya nzima. Lakini wakfu sasa ni cost peke yake. Lakini hii mpya tumesema itakuwa Kenya nzima, misikiti yote iwe katika wakfu ili iweze kuangaliwa kwa mishahara baadaye ikipita lile pato. Na mimi nilipoondoka pale wacha milioni 210 ziko kwenye akaunti ya wakfu. Zinkaa zina kazi ya kufanya. Raila amefikisha hapo Waislamu. Leo Ruto asimama hapa anayesema Kenya ni nchi ya Kristo, hatuombi msamaha. Ruto huyu alipinga mahakama ya kadhi itolewe kwa katiba ya Kenya. Leo wewe Muislamu, wewe ulama utampigia Ruto kura?
Utampiga Ruto kura? Okay, na mapeni. Twajua visima kula alipora na mapeni mengi. Raila hata kupa pesa nyingi wewe. Yana mapeni. Lakini Raila angula devolution. Katiba ya Kenya lopambana ni nani? Ni Raila. Ingekuwa si Raila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ingekuwa hakuna mambo ya magavana na maseneta kuna na MCA. Magavana wako sasa kwa ile juhudi Raila amefanya Kenya. Katiba tangu babake kifungu tu kibadilishe vyama vingi vikubaliwe. Lakini katiba hii ya Kenya ya ugatuzi, mkutano mmoja ya ugatuzi alopambana kwa hali na mali Kenya nzima nani? Raila Amolo Odinga. Leo tuna gavana wetu Kwale alitoa mapesa, gavana Mombasa 001, 003, 004 mpaka 47. Mtu ambaye amefanya Kenya leo. Zamani pesa yote wako Nairobi, leo kila gavana apelekewa mabilioni. Hapa Kwale kila mwaka ni bilioni 12 hapo Mvurya. Fanya utakalo huko. Mombasa bilioni 8. Kilifi bilioni 18. Zamani zikija hizo. Na mbunge na CDF milioni 135. Fanya mambo yako. Ni devolution, ni mzee Raila. Kura ya kwanza kaibiwa, kura ya pili kaibiwa, ya tatu akaibiwa. Basi pia hii Raila asipewe hapo Ruto. Hangojeni kwa nini Ruto hafai nyingine. Mwaka 63 rais wa kwanza ni Jomo Kenyatta. Atoka Central Kenya. Alikuwa Mkikuyu. Mzee Kenyatta aliongoza Kenya miaka 15, na jambo kubwa Kenyatta ametuachia Kenya, alituachia nchi kwenye amani. Uzuri wake mzee Kenyatta yote alifanya, lakini mwisho alipokufa Kenya haina vita na mtu. Kweli urongo? Zawadi ndogo ya Kenyatta hiyo. Wengi waliokuwa na yeye walipinduliwa, kwa Nkrumah alipinduliwa, Obote alipinduliwa, Idi Amini alipinduliwa, yule Samora Machel wa Msumbiji aliuliwa kwenye ndege. Jomo Kenyatta alikuwa smart. Miaka 15 aliweka msingi wa amani Kenya. Jomo Kenyatta alipokufa antuachia nchi ikiwa na amani. Hakuwa Muislamu, lakini zawadi hiyo alituachia ni uongozi mzuri. Kweli urongo? Makamu wake alikuwa Moi, miaka 12 Mwanta kwa makamu wa rais toka Rift Valley. Seka wa Kenyatta Central wa Kikuyu miaka 15, Rift Valley miaka 12. Moi alipokufa, Kenyatta alipokufa, makamu wa rais Moi akawa rais wa Kenya miaka 24 Moi watawala, kwani Rift Valley impata makamu miaka 12 na urais miaka 24. 12 na 24 miaka mingapi? Ndugu zetu wa Kalenjin kutoka Rift Valley wametawala Kenya wakati wa Moi miaka 36. Umakamu Rift Valley miaka 12 na urais miaka 24, 36 years. Makabila mengine sisi tuko huko hatujatawala chochote. Moi alipoondoka utawala tena, Raila Muungwana akasema Kibaki tosha, Kibaki tosha. Raila akasapoti Kibaki, akashinda uchaguzi kutoka tena Central Kikuyu miaka 10 Kibaki, miaka 10 ya Kibaki, 15 Kenyatta, miaka mingapi? Ikawa Wakalenjini wanatawala miaka 36 kwa Moi na Wakikuyu miaka 25, bado Wakalenjini wako juu. Kibaki alipoondoka tena kiti kenda kwa Mkikuyu Central Kenya, Uhuru Kenyatta. Miaka mingapi Uhuru sasa? 10. Ongeza 25, Wakikuyu 35 kutawala. Makamu wake tena katoka Rift Valley, Ruto. Miaka mingapi Ruto? Ongeza 36 ya Moi mingapi? Mkoa mmoja peke yake wa Kalenjini kina Ruto hawa wanatawala Kenya miaka 46. Uhuru akaangalia this too much. Akaita Wakikuyu Sagana Lodge. Akasema jamani, si sawa hii.
Kila mwaka Central Rift Valley, Rift Valley Central, Central Rift Valley. Basi mwalimu ifanye mimi na lecture hapa. Central Rift Valley, Central Rift Valley, Central Rift Valley. Miaka 46 Wakalenjini wanatawala Kenya. Wamepata umakamu wa Kalenjini mara ngapi? Na urais? Uhuru akaambia Kikuyu, no, we have to change this. Wacha safari hii kitoka mimi Kikuyu kitende kwengine, si sawa, nchi itapigana hii. Wakati mpe huyu Raila. Hawa miaka 35 waona tosha. Kenyatta 15, Kibaki 10, Uhuru 10, 35. Wasema tosha. Kende wengine. Hawa Wakalenjini ambao ni ndugu zetu, wala nikisema Wakalenjini sio kwamba ni wabaya. Wakalenjini si wabaya, ni Wakenya wenzetu, ni ndugu zetu, tutawapenda. Kwanza Kenya yasifiwa kwa mbio, si hawa Wakalenjini. Hawa wabaya hawa, si wabaya hawa, ndugu zetu. Lakini kiti cha urais wa miaka 46. Sasa hawa 46, Ruto ataka poe 10 tena, iwe mingapi? Kabila moja miaka 56. Ndio Mtume sallam akasema sallam, idha arata an taf'ala amra fatadabbaru akibatahu, unapotaka fanya jambo wewe Muislamu lizingatie mwisho wake hilo jambo. Fa in kana khaira, kama ule mwisho una khairi, famdhi, lifanye. Wa in kana sharra, kama mwisho ule una shari, fantahi, achana nalo. Hivi ni haki wewe imamu, wewe shekhe, wewe mwanachuoni, kabila moja itawale Kenya miaka 56, hiyo sawa? Hiyo sawa? Basi hatakala kona kusikira we mwalimu. Hawambe kona kusikira, hawambe kusikira kona kwenenda kusororeka. Ndo nizikuuza baba mimi. Mana mduru mana mtu ni mtu navuye. Yuyu Ruto kaufa. Na tsisawa kabila mwenga itawala miaka 56. Ikikala kabila menga itawala miaka 56. Kenya makabila mangapi? 40 na ngapi? Na 7 siku hizi. Sasa kila kabila kwa miaka 56, Mdigo atakalini kitini? Mduruma atakalini kitini? Tuko pamoja? Hasa hatumpingi Ruto kichuki. Ni kwamba hii jamii ya Kalenjin Kenya tumewasapoti wa vya kutosha. Miaka 46 tumewapatia utawala, umakamu wa rais mara mbili, urais mara moja. Ndugu zetu wa Kikuyu, Uhuru nani Kenyatta ni Mkikuyu kwa rais. Kibaki Kikuyu kwa rais. Uhuru wampata urais hawa mara tatu wa Kikuyu, Wakalenjin wanapata urais moja na umakamu mbili. Si sawa sawa hawa jamaa? Bado huwa sema mpeni miaka 10 tena mimi, bottom up iwe 56. Jamani. Maimamu, hata kama twasikia njaa kula pesa, lakini kwenye debe simpe huyu. Kisha haya basi upe 10 miaka 56. Halafu watu wa msimamo na mapema kwamba Kenya ni nchi ya Kikristo na hatuombi msamaha kwa mtu yoyote, na hujakaa na sasa tuangalia, wataka kura yangu wewe. Sasa wataka kura yangu na Kenya ushaibatiza. Haya, wakati Ruto yuwapinga mahakama ya kadhi ya Waislamu, alikuwa ataka kura yetu kweli sisi? Pale tunataka mahakama ya kadhi hatukuwa muhimu kwa Ruto Waislamu Kenya, sio? Sasa ni muhimu. Haya, juzi huyu huyu Ruto alivyowatesa ndugu zetu wa Somali, Department ya Immigration kwa chini yake, akasema Wasomali wote warudi kwao. Wasomali ni Waislamu wenzetu. Akawakusanya akakuma Dadaab, akaleta Kasarani pale, akawafungia kwenye keji kama nguruwe. Hamkuona? Hamkuona? Let us assume kwamba the Somalis were supposed to go back to Somalia. There's no problem. But the way they were treated as Somalis and as Muslims, was it right? Okay, they have a right. The DP To take them to their country. But you know, country is not settled yet. The country is not stable, politically not stable. People are being killed by Al-Shabaab there. So how can you take women of the Somali tribe who are Muslims, their children, and lock them at Kasarani? Not less than 3 months. Uhuru akaingilia katikati akasema no, si sawa, bado kule kuna vita, msiwapeleke. Raila akaingilia katikati, kaongea na Uhuru, huu deputy wako hana imani, Somalia bado haijatulia, bado kuna vita, wachukua kina mama hawa na watoto wachanga, wengine wana mimba, wengine wanasoma hapa class 4, wengine class 8, wengine university mwaka wa kwanza. Unatoa unawaharibia wanafunzi wa Kisomali Waislamu masomo. Uhuru no, Uhuru akamsikiza Raila akasema no, wasiende Somalia. Ruto akashikwa na haya. Roho hii ikitawala Kenya jamani, yafaa. Pewa 10,000 njoo huku, labda huyu mfuatwa hapa hata panjoni waimamu mpanga kumi kumi hizi. Ruto huyu wafaa huyu Waislamu hivi, akitawala huyu akaleta madhara, wewe uliyemchagua hupati dhambi, huna share wewe. Manda, Mtume akwambia man daa ala alkhair falahu mithl ajri fa'ilihi, mwenye kulingania katika mema hupata malipo sawa na alofanya hayo mema, na mwenye kulingania shari, man tashabbaha biqaum huwa minhum, anajifananisha na kundi fulani la watu, ni miongoni wao watu. Ndio nakuja hapa mimi kusema nyinyi maimamu nyinyi, Ijumaa kwa hisani yako toa hotuba yako, halafu utangaze hatari hii. Imamu si mtu mdogo, unaongoza watu. Ijumaa ukizungumza unaweza swaliwe wachamba alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Unaweza swaliwe kwa mibarini, unauzwa mtu we samba bose mara bino. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, ikhwatul iman. Qala ta'ala, unaweza swali wa mimbarini, sababu wote mimbarini ni uwe tu babo uzima, ni uwe tu babo to male taakimu swala ukirembere kisha ukutwe kutombera umehombera ulezo safu istawu sufufakum istawu sufufakum yarhamni yarhamukum Allah, istawu wengi hapo ulizo swali pale mimbarini. Sasa tumia mimbari yako wewe. Allah anaposema inna Allaha, bila shaka Mwenyezi Mungu la yughayyiru ma biqaumi, habadilishi mambo ya watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilike nyoni mwao. Wakubadilisha watu si ni wewe, si ndio imamu? Ni wewe imamu wewe. Wenzetu makanisani pako wapige ngoma, sisi ni neema. Ijumaa upige ngoma, hutoi pesa. Wanakuja waumini wanajaza msikiti, wasikiza shaka sema nini uko pale juu wewe ukitoa salamu za salamu alaykum, kaa pale kwa kuzwa swali na mtu, no questioning of the imam. Na kama ni swali ni baada ya ushasema watu washaondoka, wampata message, ndio shekhe nataka kuuliza swali, msema hivi pale maana yake nini? Aranjina hapo azuka usini na message ya mimbarini yako. Use that opportunity to campaign for Raila Amolo Odinga. With Raila Amolo Odinga, the country is very safe, the Muslims are very safe, and all opportunities which are now being enjoyed by other people in Kenya, the Muslims deserve to get that under Raila Amolo Odinga, no one else. Muna hekima maimamu. Ikiwa Abu Nuwas alikuwa na hekima, nyinyi ndio hamna. Abu Nuwas Alikuwa mtungaji mashairi hodari sana, na aliishi zama za mfalme Harun Rashid wa Iraq. Ilikuwa katika public holiday, yeye huitwa kwenda kutumbuiza mashairi wale wafalme. Basi siku moja kwa na hafla akaitwa kwenda kutumbuiza wafalme. Akenda akatoa mashairi mazuri sana, lakini mwenyewe alikuwa anataka apewe dhahabu si fedha. Sana tunga mashairi mengi nikiyasoma napewa dhahabu. Naam, na akawa mazuri kweli. Alipomaliza akapewa fedha, akapewa dhahabu. Abu Nuwas likamuudhi hili. So akashuka kutoka juu ya ghorofa mpaka mlangoni pale kwa babu, pale mlango ule wa geti ya mfalme ule ikulu, akatoa choki yake. Ilikuwa Harun Rashid ameoa mwanamke Mwafrika mweusi wa sura mbovu akiitwa Khalisa Umama, lakini black ugly. Lakini vile mke mfalme ana cheni ya dhahabu na kidani kikubwa hapa cha kifo changu mita mita cha dhahabu. Akaandika shairi pale mlangoni yeye. Akacheza na lugha ya Kiarabu. Kuna dhaa na dhaa katika lugha ya Kiarabu. Mimi si msomi lakini nangu na wasomi. Kuna dhaan, dhaan na dhaa. Dhaa limepotea, dhaa limeng'ara, sio? Akaandika pale Abu Nuwas, huko namuita Abu Nuwas, tumharibu jina, haitwa Abu Nuwas, haitwa Abu Nuwas, babake Nuwas. Lakini huko Mombasa mbani Abu Nuwas huya. Abu Nuwas huya. Shibada basi aitwa Abu Nuwas kama Abu Bakar, huyo ni Abu Nuwas. Akaandika pale faqad dhaa shi'ri, dhaa kwa ain, faqad dhaa shi'ri ala babika, hakika shairi langu wewe mfalme Harun limepotea kwenye huu mlango wako. Kama dhaan, kama kilivyopotea ikdun, kidani cha gold, ala unuki Khalisa, kwenye shingo ya mke wako Khalisa. Kile kidani kimepotea, si mahali pake, ni mbovu na mweusi. Yule baba akamwambia Harun Rashid, futa. Anamwambia sifuti, sifuti wewe askari, nitakusema kwa ameenda akaseme, lakini sifuti. Baba akaenda juu, akajua mbona kana pale hakusema tafuta ngazi. Ndio panda juu. Sasa si aini iko hivi, hakuna choki hapa. Si aini na kitumbo hivi. Akafuta huu mkia kabaki Hamza. Kwa fakad dhaa. Imechange maana. Kenda juu kule kapiga ripoti, mtu kwanza na Abu Nuwas. Mimi sasa hivi twende chini. Kamshika aje hapa. Paka kapelekwa juu. Watu kama hivi wakawa wafalme wa maskari yaaminiwa. Amwambia mfalme Harun Rashid, mimi basi sina adabu mimi. Lakini kama nakutukana na sharti, twende chini tukaangalie. Kama nakutukana nipa adabu utakayo. Kama sio kutukana, ili niridhike mimi nije tena kwenye hii ikulu yako, utanipa dhahabu ndio niridhike. Atumia elimu yake kutafuta uchumi. Atumia lugha kutengeza senti. Wakaenda paka chini kule. Mfalme akasoma, faqad dhaa shi'ri, hakika limeng'ara shairi langu, ala babika, kwenye mlango wako wa ikulu, kama dhaa, kama kilivyong'ara kidani cha gold, ala uniki khalisa, kwa shingo ya bi Khaliswa. Akamwambia la japa hapo askari una adabu, unanitoa mikutanoni huko na mfano. Akafutwa kazi. Abu Nuwas akapa gold, akaenda nyumbani. Hivi atakana somo sasa. Abu Nuwas hakuwa imamu, hakuwa akiswalisha watu. Ikiwa aliweza tumia hekima ya lugha ya Kiarabu kutangaza uchumi, kwa hiyo usitumie hekima hiyo kwa mimbara yako kufanya kampeni Raila kupata rais mzuri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, tunakwambia kila mmoja ni mchunga na kila mtu atakwenda kuulizwa wewe wakati mwachagua wewe, kwa nini uliruhusu achaguliwe huyu? Na Allah akasema wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala tulqu, wala msijiingize, biaidikum, kwa mikono yenu, ila tahluka, katika maangamizi. Uchukue kura na mkono wako ukachague maangamizi.
Wa ahsinu, fanyeni mema kwa hiyo mikono yenu. Inna Allaha, bila shaka Mwenyezi Mungu, yuhibbul muhsinina, hupenda fanya mema kwa hiyo mikono. Ndio maana hii aya intajwa mkono, lakini makusudio ni mwili mzima, kwamba ukifanya wema kwa viungo vyako Mungu yuwapenda. Siangalie haramu, siangalie. Sikize haramu, sisikize. Usizini naye usizini. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, Mwenyezi Mungu hupendwa afanye wema kwa viungo vyao, kiwa mkono. Sasa kura watumia mkono au watumia mguu? Sasa Allah anakuambia unapopiga kura wewe, wala tulku, wala msijiingize nyinyi Waislamu, biaidikum, kwa mikono yenu, ila tahaluka, katika maangamizi, ukasema watu wetu gani Ruto, Ruto we Ruto, kwa mikono yetu wenyewe tukajiingiza kwa maangamizi. Allah amekataza kura sampuli hiyo. Wa ahsinu, fanyeni mema kwa mikono yenu. Mkono wako uchague pema. Inna Allaha, bila shaka Mwenyezi Mungu, yuhibbul muhsinin, apendwa mema kwa mikono. Tumpeni kwa Raila Amolo Odinga. Na hii Kwale haiko tayari na kiongozi wa kike, kwani hakuna waume? Hakuna alume. Kuna dharura ya kukosa mume huku Kwale. Naungana nyinyi maulama, unachagula mketu, kuna dharura ya mketu, hakuna alume. Maana kuna babu dharura, kuna mlango wa imani katika Uislamu. Mpaka naomba kama imebidi sana kula nyama ya kufa, kula cha haramu, ikiingia dharura katika Uislamu, faman turra fala ithma alayhi. Sasa kuna dharura ya kumweka kiongozi mke Kwale, hakuna waume wa kutawala, hakuna waume. Sasa dharura hii ipo hapa. Na kumwambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Tuambia lakini hiyo ni mambo ya ndoa. Kweli mambo ya ndoa na uongozi hatumo. Hatusema mwanamke hatawali, suluhu ya tawala. Kenya ni nchi ya demokrasia. Lakini ilikuwa ni dharura. Magufuli ankufa na makamu yeye, utamuondoa. Na katiba yasema rais akifa makamu automatically wachukua, katiba sema hivyo. Kwa hivyo lazima akae. Sasa hapa dharura hiyo iko Kwale. Maana hapa kuna dharura Kwale ya kusagala mkefuki hini ni dharura mwe adigo na duruma. Sitaki niende sana watukufu wa Islam. Na kama wale shekhe alikuwa msikitini, kwa msikiti ulikuwa ni mpya kwa na mikeka. Akapata akamwambia, hey, bwana imama nipe dakika 5 sema nao Waislamu. Dakika 5 sawa? Yule shekhe alitoa hotuba ndefu mpaka watu wakasinya. Mzee mmoja akaona huyu shekhe hatujui huyu. Na ukabemini. Kunja mswala wake ule akatoka. Akafunga barabara basi. Mwingine akafunga akatoka, akatoka mpaka msikiti mzima akabaki mzee mmoja kama huyo ndevu nyekundu. Unajua zakawa anasubira. Sasa mzee atoka machozi. Ule shekhe alipomwona mzee atoka machozi akasema huyu mzee anataka kuwa huyu. Haya maneno yamuingia. Ndio akazidisha time sasa. Ni shekhe walia. Anataka kuwa huyu. Baada akamwambia mzee nashukuru bwana. Watu wanatoka kile wanataka kuwa. Unsubiri mpaka ninamaliza. Akamwambia ustadhi, unkanyaga mswala wangu. Sasa nachoka, umalizi. Mimi mtu mzima nakaa sana hapa, ndio nalia. Hao ndio kashekhe. Ningeovuta ungeanguka sasa mimi na madharau ndio nalia lakini hunioni. Hao ndio kashekhe. Kumbe sitakuanchoka. Akaondoka akachukua mswala wake, yule mzake ndo zake bwana. Kumbe sitakuwa anchoka ile washekhe amalizi. Sasa kama huyo huyo nani nike kama ulama wa Kwale hapa tuko Msambweni sio? Ni maulama wakubwa wa Msambweni nzima, basi niwaweke hapa. Nafikiri ujumbe ushafika. Nimefikisha ujumbe, sikufikisha? Hakuna malaika wa Mungu hapa. Haya, mpe aliyosema Kenya ni nchi ya Wakristo na siombe msamaha. Katiba Kenya kasema mahakama kadhi isiwe kwa kapinga.
Ndugu zetu wa Somalia wakawafungia Kasarani kama mbuzi, Raila na Uhuru akasema si vizuri, na mabaya yote aliyowatajia kutoa makanisa mengineyo. Sasa kama wewe ni imamu husikii, hana wewe ni ulama, utakwenda wajibu mwenyewe, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Kura kwa Raila Amolo Odinga. Wangapi wako tayari na Raila wangu hapa? Nataka kwa mikono. Maimamu wa Msambweni, mtampa Raila kura? Mtampa Raila kura? Mtampinga Ruto? Takbir! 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 Salamu alaikum. Sasa niwasimamishe baadhi ya ndugu zangu kidogo wasalimie. Ndio maana nataka kupata. Ha, tafadhali. Zungumza bwana Kadhi.
Nilikuwa nasema nimesikia watu wakitaja, mimi pia najua natoka Kwale, ni katika Kwale County. Lakini maimamu alipotajwa hapa sisikii imamu wa Bomani, Milalani wala Kingwede wapi, ama ujumbe ukufika huko.
Tutafanya mwingine Msambweni kule juu.
Msambweni ya juu ni wapi?
Kule Kingwe kinani Bomani.
Ah, sawa.
Kwa hivyo tunaenda bado.
Sheikh, sawa, shamaliza.
Aliyosema bwana chairman, natumai sote tumemsikiza kwa makini. Lililobaki ni kwetu sisi. Sisi ndio ambassadors wa Kenya Muslims Friends of Raila. Jukumu letu tulilonalo sisi, tusihadaiwe. Sisi ni kufikisha ujumbe, wa maalaina illa albalagh. Tufikisheni ujumbe na sisi kura zetu tusizipotezeni. Sisi ikiwa ni viongozi, tuonyesheni uongozi wetu kwa familia zetu. Tuna wake zetu, tuna watoto wetu, tuna mashemegi zetu, tuna mama zetu, tuna na baba zetu. Si tuwashurutishe, tuwashawishini. Nafasi kuu ambayo sisi Waislamu tuwaitegemea katika kisiasa hapa Kenya hivi sasa ni kupitia huu bwana. Nafikiri mumeona mirengo yanavyokwenda. Aliyosema chairman ni mengi, na sisi zaidi ni kumwombea Mungu chairman wetu aliyetia bidii mpaka kuja kufika katika kikao hiki, na vile vile kumwombea Mungu kila aliyenania katika kuwa bega kwa bega na baba katika kufaulu, na sisi tutarajia inshallah tutakuja kufaulu kama Waislamu.
Kidogo basi nimesahau kitu.
Hapa naam. Taib.
Nimesahau mambo muhimu. Manifesto yetu kama Azimio. Kuna mambo 12 takriban ambayo ndiyo serikali itayafanya. Jambo la kwanza, siku 100 Raila ikiwa mamlakani, bei ya vyakula muhimu inashuka. Unga sima, sukari, majani, maharagwe, unga ngano, mafuta ya kupikia, petroli, diesel, tata, kwa siku 100 inateremka chini. Tayari Mheshimiwa Rais wa tano Raila Amolo Odinga ashazungumza na wauzaji mafuta ulimwenguni kwamba vita vya Ukraine na Russia haviwezi kuathiri mafuta Kenya hapa. Kuna makateli wabaya wa biashara ya mafuta wamefanya mafuta yapande bei. Baba akishika usukani, inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 bei ya vyakula muhimu inashuka. Pili, zile familia maskini zina 6,000 kila mwezi. Mosi, mbili, hahu, nne, tano, sita kila mwezi. Mipango ishatengenezwa, komiti ishaundwa. Hivi nazungumza, kamati iko tayari ya hili jambo hili la 6,000 na pesa ziko. Halafu kuna Inua Jamii Pesa Mfukoni, social protection. Kuna mipango itakayofanya kila Mkenya kutia pesa wapi? Mfukoni. Mipango iko tayari. Pili, Baba Care. Amerika kuna Obama Care, hapa kuna Baba Care. Kila Mkenya atakuwa na medical cover, universal health care. Kila Mkenya, baba, mama, toto, kila boma.
Kwa serikali ya Azimio utakuwa wewe ukishikwa na homa hulipi pesa, serikali ishalipa, kama vile ilikuwa ikifanya Gaddafi kwa Libya. Una kadi yako, uenda Msambweni au Aga Khan au Pandya na kadi yako, watibiwa, waenda nyumbani. Inaitwa Baba Care. Tatu, kazi kwa wote. Huyu Ruto ni kina mama na bodaboda, mama mboga na bodaboda ndio aliolenga. Matajiri hawataki yeye, maimamu yawataja, makasisi wakosefu, maanake enda sana huko, lakini meao hatuna haja yetu. Sasa kwa serikali Raila ni kazi kwa wote, mipango ya kucreate jobs. Komiti imeundwa kwa kazi hiyo ya kucreate jobs kwa kila Mkenya. Jambo lingine ni uchumi kwa kina mama. Azimio ishaweka mipango ya kuboresha uchumi wa kina mama. Jambo lingine, youth employment. Inawezekana ajira kwa vijana, mipango ya ajira tayari kwa sababu mzee atapanua nchi kuleta wawekezaji wengi nchini Kenya na anafufua viwanda ili kila Mkenya apate kazi ya vijana. Jambo lingine, waste no single child. Kila mtoto atakwenda shule na akiapishwa shule ni bure kuanzia nasari mpaka chuo kikuu. Itakuwa walipe university fees. Serikali ya Raila, primary bure, secondary bure, university bure. Raila ataondoa kabisa shida ya elimu nchini Kenya. Mungu amweke haya mpaka achaguliwe inshallah. Halafu kuna jambo lingine, fukuza njaa, food protection. Ataondoa kwanza kupunguza bei ya vyakula na alafu ataboresha ukulima. Itakuwa kila mkulima Kenya anapata loan na mbolea kama ilivyo kule bara. Jambo lingine, maji kwa kila mtu. Itakuwa kila boma lina maji. Hata kumwambia mzee pia maji yawe bure. Amesema akitawala inshallah maji atayafanya free of charge kama Tanzania inshallah. Tisa, jambo lingine, kamati kaunti moja bidhaa moja. Katika kaunti 47 kila kaunti itakuwa kazi moja. Tuseme Kwale tunataka kuuza muhogo, itakuwa kila mkulima huku anapewa pesa akuze muhogo ikiwa tayari serikali anunua kwa kiwandani. Mombasa mradi wake, Kilifi mradi wake, kila kaunti mradi mmoja. Tuseme Kilifi, sisi Kilifi tutaangalia mradi wa ngozi za kuuza ngozi. So itaboreshwa ufugaji wa wanyama kule, wachinjwe ngozi zipatikane. Tukienda Tana River nyinyi nini? Sisi ni maembe, viwanda vya maembe. So kila kaunti itakuwa ina mradi ambao una mabilioni na pesa, upanuke, watu waajiriwe, wapate hiyo bidhaa, wauze, wapate mali wa matajiri. Hiyo ni jambo katika manifesto yetu kama Azimio. Na mwisho, kuendeleza utawala. Machifu, masabchifu, madio, county commissioners kwa mikoa watabaki pale pale, hakuna hofu na serikali ya baba. Haya ni mai gano. Nauza gano mai. Hebo kamugenzi mwe. Yunakima mama mboga, boda boda, mama mboga. Sisi si hao, kwani wao ndio Wakenya peke yake? Hii manifesto yetu ya Azimio chini ya baba imegusa hali zote, kila Mkenya atakuwa katika mpango wa kuendelea mbele. Huyu ndiye Raila Amolo Odinga, huyu ndiye baba, huyu ndiye rais wa Azimio, huyu ndiye Mandela wa Kenya. Balaktun ama sijafikisha. Salamu alaikum.
Mashekhe na maimamu, assalamu alaikum. Mengi tumeyasikia kwa chamani wetu, na kama huwa mnasema kwamba watu lazima wawe wanakumbushana, kwa sababu mwanadamu katika sifa yake moja ni kusahau. Ni kweli ama si kweli? Ndugu zanguni, sisi maimamu twapenda sana kujiweka nyuma kwa masuala ya uongozi, hasa wa nchi. Hapa lazima tupangalieni sana. Tunajua vile tunakumbushana Waislamu. Wakati kama wa Idi al-Fitri, Idi al-Hajj, twakumbushana watu uishi vipi, watu wanatakana wafanye vipi, lakini masuala ya uongozi sisi kama maimamu huwa twapea kishogo swala hili. Na kuchagua kiongozi ni ibada, lakini ibada hii mbona tuifumbia macho? Kwale County, Mwenyezi Mungu ameweka rasilimali zote za duniani Kwale County, lakini Waislamu wa Kwale County ama watu wa Kwale County ndio maskini hohehahe. Uko katikati ya maji lakini wafakiu, una mauchifu au una vya maoni bado uzame mchache upige mafunda mau unaamba bani fwe hivi hivi. Ikiwa mlima mmoja tu, ule mlima wa Dzombo, pana uranium pale, ile tani moja tu inalisha Kenya nzima miaka 51, tani moja tu. Lazima hapa tupate viongozi ambao wana imani na wenzao, ambao ni wanyenyekevu, ambao wanajua maana ubinadamu nini. Huu uchaguzi unaokuja si wa shabiki kama vile Simba na Yanga. Njiadi ino ndugu zangu, huyu Raila akipita hapa, ikiwa hatukumpa kura sisi, ugozeni chiamu. Maana Raila hana tamaa, ama maumbile ya Mjaluo hana tamaa ya kuchukua mali. Watu wa mwanzo kuja hapa kwetu kutoka bara ilikuwa Wajaluo, kweli ama si kweli? Mtajie Mjaluo moja tu ambaye ana eka 10 za ardhi ambazo alinyang'anya. Mjaluo moja tu yuko, na ndio Raila naye yuko hivyo, ataishi maisha yake yote hapa Mjaluo, lakini akifa ni akazikwe kwao, hata kama kuna pesa kutafanywa mchango. Zile mali ambazo tunazo hapa bila kuweka rais kama Raila, ndugu zangu, zaenda na maji. Kina Mwashetani washaambiwa tayari ni waziri wa madini, Ruto akichukua. Yani aache ugavana lakini apromisiwe waziri wa madini na aache. Wewe unaona kuna mambo madogo pale, mambo makubwa hapa. Tunataka tuangalie ni viongozi na alimu lazima mbishe misikitini. Inatakikana kila msimu wa jambo fulani lazima watu waliongelee msikitini. Kama kuna mvua yaja, ni walimu misikitini mseme ni wakati wa kulima huu, mvua yaja, tulimeni. Na kama ni msimu watu waenda hija, lazima mzungumze hija ni nini. Haya yote mwayazungumza, lakini ikifika wakati wa siasa hamzungumzi. Lazima tuangalieni hao wanaosimama wanatakiwa gani hiyo ya kusimama. Inshallah hapa kugavana yule Raila, tusipompa Profesa Hamadi Idi Boga tumeenda na maji. Leo tuulizana Hamadi wendani, yani yale ambayo Hamadi amefanya sisi leo tunaulizana. Mbona wakati tunachagua yule mwingine hatukuulizana haya maneno hayo? Wenzetu wanatuangalia sisi wa Kenya, watamwacha yule profesa na shida zile zao wako nazo? Walimu lazima hapa tubadilikeni, na kwenye misikiti lazima pia tubadilishe, kwa sababu wakati wa kuchagua kiongozi ama viongozi lazima haya maneno tuyazungumzeni. Tuna mengi lakini tutakutana misikitini. Kwa hiyo kuanzia leo lazima haya maneno tuyafishe mahali ambapo tutataka. Kama Bwana Juma Ngao saa hii angekuwa huko kwa Raila huko bara huko, lakini amerudi huko akaambiwa kateteeni kile kiti. Na kuhakikishia Bwana Ngao, Kwale Kila watu wakipiga kura ilikuwa tuatilia Raila. Ni kweli ama si kweli? Twaibiwa naye kila mwaka, twaibiwa naye. Na ndugu zanguni, wakati wa kura lazima tutokeni soteni asubuhi. Usigeza ya wachisauni wakati anatsambula maisaka kalisa maithi kukacha na vya mangweni ndi wangu akapige kura. Achifika kura mangweni achizidiwa nyuchi anemba wira maitha yudze chira achimasa wakabwabwa Rashidi mzee atwanarira. Tuamkeni asubuhi na tuambieni umma, watu amke asubuhi, watu wakapige kura ya Raila na Profesa Boga. Tuko pamoja hapa? Tutafanya hivyo ama tutafanya hivi? Inueni mikono nione kama tutafanya hivi. Mashehe wameamua. Asalamu alaikum.
Basi ndaze tamjamboni. Mimi sitaongea siasa, lakini nitaongea neno moja, lakini pia linakuwa na masikitiko ndani yake. Sisi kama Waislamu nafikiri kuna matokeo mengi yametokea na twayajua sote, na shida zetu zikitokea lazima tuwakimbilia wanasiasa ama viongozi wa kisiasa. Wakati huu mtu akiwa na hafla yake madrasani kwake, wakati wanaandika zile barua, hii ya gavana, hii ya mbunge Mwakulonda mtarajiwa, hii ya Profesa Boga, lakini wakati tunawatafuta ili wawe pale tuwapeleke zile barua, sisi hatupigi kura wala hatushughuliki. Sitaelewana hapa? Kwa hivyo ili hafla zetu tukihitaji misaada yao, ni kwanza umchague mwenye imani na wewe na ambaye anaona kwamba umma unataka kusongezwa mbele. Tukianza na Raila Amolo Odinga. Raila ametutetea, nafikiri tumesikia mengi kwa mheshimiwa hapa. Tumeelewana hapa? Raila amekubali kwamba lazima ofisi ya kadhi ama mahakama ya kadhi ifanye nini? Ibakie. Wakfu ufanye nini? Utiwe saini. Ni wetu sisi. Tumeelewana hapa? Tumeelewana hapa? Kwa hivyo mimi nawaombeni kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 soteni kama walimu, ili tuwe salama, kura zetu zende hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mapendekezo yangu, Profesa Ahmadi Idi Boga, mapendekezo yangu, na Mheshimiwa Mwakulonda kama mbunge wetu. Asalamu alaykum.
Yangu ya kusema nitawapeleka kulingamana na ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ataka sisi tumwangazie kwanza yeye, si namna hiyo? Mwenyezi Mungu kuna maneno ametuambia, ikiwa ni nasi Al-Qur'anul Karim, huku akituambia afala yatadabbaruna, afala yaqiluna, afala yatafakkaruna. Katika nasi ambao kwamba naileta kwenu tuichukue kama ni ujumbe wa kujua kwamba Raila ndio anayefaa kwa kiongozi wetu na ndio kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yanhakum anil ladhina lam yuqatilukum fi dini. Ni kweli si kweli? Sote ni maaima hapa, sote tafasiri zake tuzijua. Inna Allaha la yanhakum anil ladhina lam yuqatilukum fi dini. Hakuwakataza Mwenyezi Mungu kuweza kushirikiana na wale ambao kwamba hawana ugomvi na nyinyi. Ni kweli si kweli? Kisha akarejea tena akasema walakin yanhakum anil ladhina qatalukum fi dini wa akhrajukum. Ni kweli si kweli? Wa akhrajukum fi dini. Ni kweli si kweli? Sasa nawauliza, Raila siku zote, Mheshimiwa Raila anautetea Uislamu na Waislamu. Ni kweli si kweli? Jamani, ikiwa nasi hii hukuitoka kwenda kumtangaza Raila, utamtangaza mahali gani? Walakin anhakum anil ladhina yuqatilunakum fi dini wa akhrajukum. Mtu amekutangazia mbele za usikizi wako kwamba nchi hii Muislamu hana satwa, hana nafasi, kisha wewe uenda kumfanyia Uenda kumfanyia msaada, ni msaada upi? Sasa Mwenyezi Mungu awambia tena, awambia inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani ambayo kwamba iko mbele zetu, yahdi lillati hiya aqwam. Ikiwa sisi kama maaima hatukuiangalia Qur'ani ituongoze, ni yupi mwamuona nani ambaye kwamba atatuongoza zaidi ya Qur'ani? Yuko. Hakika hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, huwaongoza wale wenye msimamo. Je, sisi tuna hatuna? Qur'ani ni yetu, si yetu? Tumwangalie Mtume salama akiwa ameanza dawa yake, yuko katika ardhi ya Makka, ameketi akawaita kama alivyosema chamani wetu hapa, akawaita sahaba zake akawaambia, sikizeni niwaambie, katika ulimwengu wako viongozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao, lakini mimi nimewachagulia kwenda nchi ya Habash. Sasa Raila ndio Najashi, nendeni Habash, kwa sababu kule Habash dini yenu itatungwa. Ni kweli si kweli? Hijra ya kwanza ilikuwa ni ya Madina, ni ya Habash. Aliyotoa oda kwenda Habash nani? Na Qur'ani yatuambia nini? Walakum fi rasulillahi liman kana yarjullaha. Tutokeni hapa na dawa kama hii ya kwenda kumtangaza Raila Odinga na kumtangaza gavana wetu Ahmad Boga, ambaye kwamba mimi naizungumza ni mwanafunzi wangu, na Mtume atuambia, ametushiria Mtume asema lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'atan, lan yufliha qaumun, hawawezi kufaulu watu katika dunia yao na akhira yao. Wallau amrahum ra'atan, ikiwa watachukua usukani wa mambo wamwegeshee mwanamke. Ni kweli si kweli? Na huku Mwenyezi Mungu atuambia walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Twendeni tukamtangaze Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba yeye ndiye ambaye kwamba twafaa kumchagua na tutamchagua. Tukitoka hapa sisi tuwe ni madai kwamba tuko nao. Kwa haya nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Shukran. Zan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minwa yangu ndabisha chidigo. Naamba hivi mashehe, charo hichi mcheu sisi mashehe ukareni na nguvu nasi, hususani sisi ano mnahwe mwano mwadzilambe hiyo mbya we mbere hiyo na rais anabisha hivi. Mwenyezi Mungu achijalia tarehe 9 mwezi wa 8 yuya bwana ndakara rais wa ino nchi. Sasa sunda kauna shekhe ambaye amiongoni mwa utawala. Safari yenu sisi amejikenda ndugu zangu, nokubalini kumpigira debe Raila ili nasukari ndani ya serikali ukare na nguvu nasi ara ya we hubara ya wadori kuna aliye mwana cheye sari ya Rwanda chibiri kazini wachidigwa machimejikenda alumenu ramukene uche wa shilingi 2000 za Ruto lia lakini sino si yare manoga zehe avyano no Ruto kandi wa kwavya no chichengwa nambwa kureza nkwavya twana chimbira nyumbani. Haya lero mbona chana nurera nkwavi Ruto avini nkwavya yangu yuya mabwana. Sifa ya Raila wayunura ni sisi paka uchimfisani dzuru vino ikafika chiwango cha kwa Raila kare raisi usige ni ira ayeriyo somweni azehe wachamboka mdigo mayo anakomeza ni mayo karichakurira sisi uchimchimbira ni Raila uchimbwa gani ukainjira bara tukaruna koma sisi mbono ukavumireko kusikana kuonerwa rero iba 2022 atumremeni sina mana naye wanzi sasa che wanzi na sukari nu babo ya bwana chikara waziri mwengana yakaikwa utwani mwenga kaikwa utwa inyobe wanasiyeni we kunimanya we mzee we kunimanya we muna vyose tu watu amwenga ya Sheikh nkuchemka ya panka sikara kwenye YouTube namuona sisi watu amwenga sino Mabwana nupigane na sukane ndani ya serikali. Ara ya hanurumiza. Viyani makadara nkone chidzana chichi bancherero chikavarazira pambavu za udaktari kwa mara lini yapaka kara daktari wano. Si masikiti kwega jamaa. Ana chadida Kiswahili bana cha tunagutagutana azepumbu bana. Nchi daktari. Sisi nasi ukafika wakati wehu mizuzikana ye Raila batsini nchimwambia Raila safari no yeu uchinjire ikulu naso ninjire ikulu. Kwa korwa sisi amejikenda nasi twakawunuke. Kwa hivyo alume usikareni alimu aoga na waambireni maratibu wehu andasikira nasikire tasikira safari ni asikire. Twakutengeneza serikali nasi kwa ndani ya serikali sio mambo ga kutia dua tu. Alimu kazonja kwihwa sukatie mkutano ngwa dua amen basi ukamara kampeni ukawashinga alufu mba siyo ino safari ino nina siwenje ndani ya serikali. Viri mabwana msisikire profesa. Profesa hili silo jina la utani la ukarati wa kwa sababu ya utani profesa. Hiyo kijana wasoma paka profesa. Kuna maprofesa ngapi adigo? Ni anje lakini hiyo amadiboga akadzitukiza karakare. Mvuri akarasiye profesa na yakahenda igara ze yuno profesa ndenda ze kwale mabano mpigireni debe na nini amadiboga simtezwe radzina na kazi achiyo hendera Islamu boga nzito sikoke kwa konza Uislamu nasikira act hiyo ikwenye nani ofisi ya rais ni ano boga ndio arosaga chikute no dhulma asomi unaho numvirike ni msomi katika kaunti ya Kwale. Mimi yaweno na mwendera sababu kwehu ni Msambweni kwehu niko Mkongani na mwendera kampeni iko leo mira simu tu kwa sababu chipa wandicho nacho naambira alume gavana na nini alafu sino na nini tulia kidogo nani chama charo echi nchelu mwi mwadigo aduruma waze mwanuka aba miaka 10 ze muno na mwita mtaki bali mtaka msichana wa kudingija ye mwenye anafyorera paka rihomrera zaka kumanya mtu okunda. Salamu alaykum.
Kadhi Mshali, dakika 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri watu wasema la yufta wa malikum mawjudu fil madina. Huyu bwana aliyozungumza na huyu mzee wangu aliyozungumza hapa, lau kama nitafuatana nao hawa kila sehemu, Raila insha Allah ameshapita. Na Waarabu wanasema sio mtume, idha arsalta farsil hakiman wala tusi. Tumeamua kuja kuzungumza na maimamu ambao ni mahukama. Hatuna haja ya kuelezea mfanye nini. Nyinyi wenyewe mnajua namna ya kuwaelekeza wafuasi wenu katika msikiti. Huyu mzee amezungumza masuala la yuflihu qauman wala umurahum imraa. Kwa wale wenye umri kama mimi waliwahi kumsikia mama anaitwa Benazir Ali Bhutto. Alikuwa ni prime minister wa Pakistan. Alipokuja yeye na Dhiaul Haq katika kampeni, mimi ni mwanafunzi kule. Dhiaul Haq alikuwa anatumia hadithi hii la akiwa convince wa Pakistani kwamba wasimpigie kura Benazir Bhutto, akisema la yuflihu qaumun wala umurahum imraa. Benazir Bhutto naye akawa na wanavyuoni wake, manake kila mtu lazima na kundi lake. Akasema hiyo hadithi haifai kuambiwa Pakistani kwa sababu ni hadithi mursal. Kwa wale waliosoma hadithi wanajua hadithi mursal ni iko namna gani. Yaani hadithi anazungumza tabi'i hapa, hamtaji sahaba, anamtaja mtume, na ni mursal. Kaitoa kwa sahaba akaenda kwa mtume moja kwa moja bila kumtaja sahaba, inaitwa hadithi mursal. Kwa hivyo inakuwa haina nguvu sana. Lakini kukatokea shekhe mmoja wa hadithi anaitwa Sheikh Badi Hyderabad, akamtuma mwanafunzi wake ajamuelezee Dhiaul Haq kwamba hadithi aliyoitoa Benazir Bhutto ni aliyoitoa Dhiaul Haq kwamba wanaume hawatopata saada, they will never succeed. Never ndio inatumika katika ile tafsiri yake. Hawatofaulu wanawake lau kama watayategemeza mambo yao kwa mwanamke. Wanaume hatufaulu na watu hawatofaulu. Wanaume Waislamu, msiseme mbona Golda Meir alikuwa hivi, Margaret, hapana. Zile si za Waislamu, tunazungumzia Waislamu. Unapomchukua utawala ukampa mwanamke na wewe huko mwanamume, bado hutofaulu kabisa.
Akaambiwa hadithi ni sahihi. Wanasema wenyewe wanawavyuoni, idha sarraha tabi'iyu bisimai falhadithu yakunu sahihun. Huyu tabi'i ambaye hajamtaja sahaba akisema nimesikia, nimeambiwa, tunachukua tu kwamba sahaba ndio alomwambia. Kwa hivyo hadithi inakuwa ni sahihi. Kwa hivyo hadithi mkiitumia kwamba mwanamume akitawaliwa ni mwanamke hato faulu, ni hadithi sahihi isiyokuwa na shaka. Kwa hivyo wanawavyuoni ndio nyinyi kwenye mimbar, tusikubali kupoteza nguvu zetu na saada yetu kwa kutawaliwa ni wanawake. Wajazakumullahu khairan. Nyinyi ni hukama, Sheikh amewapa mzigo na sisi tuko nyuma tunafuatilia insha Allah. Wajazakumullahu khairan.
Wa mwisho kabisa Sheikh Nzala salimia, tufunge mkutano tusikize maulama.
Nashukuru kwa hadhi kubwa niliyopewa na shekhe juu ya mashekhe, na yamezungumzwa mengi. Mimi langu pia ni ombi sasa. Mimi ni Wasani Saidi Wanyuni kwe Untiribe Chanyiro, sawa, Chanyiro msena wangu sana. Kwa hivyo mimi pia na mimi nasikira utungu, nazungumza chidigo make kama chinu jalo nchongesika adinade adi sawa sawa kama nchikamba sinu, lakini ni udigo ni ndio hivyo. Kwa hivyo tuzungumze pia siku nje anakwenda nchamba jamini, unafika shekhe harusini hosi ni hadigo namba Mwenyezi zungumza chidigo shekhe unani? Ebu unaona mchifu kama mdigo na ni mzungu ndio watu wana matatizo. Mimi rangu namba vile. Asante shekhe. Na mimi pia nasitiza jameni. Serikali unamuona shekhe. Hiyo shekhe kana ubaguzi. Si baraza la maimamu wala si baraza la yumi. Okay, kama ba msameni. Lakini hiyo shekhe kanu binafsi na imani. Kwedza kuno kakaumwa yu wala vyakedza yuno. Kwa sababu ino shekhe na imani achinjira baba bara. Tuana mimi nkusikia anasukuma lakini namsikiza nkwa kamara mustami wa sarka, lakini sio hivyo, lakini mfano nasikiza vile ambavyo ana mafanikio. Ana mambo mazuri hasa kwa mimi. Na mimi nakuambia shena rudi sasa maki mna makidigo. Nachisikia kiku kimanya. Mimi shekhe vile ambavyo umekuja hapa na imani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa president. Langu ombi na kuambia ni mashehe. Ile pesa wajua ni serikali. Vile ambavyo umekuja hapa na Sheikh Amani yuko pale. Vile ambavyo umekuja hapa. Siku mheshimiwa akitawazwa pale akiambiwa wewe ni president, njoo tena kwa mashehe zile 6,000 ziingie hawa kwa rekodi ziingie mfukoni. Takbir. Naomba. Yaani sisi hatu Raila wewe ni president yuko kule juu. Atakuja huku chini tena, atamshika nani? Ambiwa nenda ongea na wale watu yako. Sawa sawa, kama aongee na watu yako. Na sisi watu yake tunajua nani? Sheikh Ngao. Kwa hivyo ratiba iingie vile vile attendance ya kwamba kila imamu ambaye amekuja hapa pesa iwe. Wajua memo wana imani nyingi, hata kama msikitini hata ajui Raila ampita wala kuna 6,000 atashtukia tu hivyo hivyo mara anakwenda zake. Hiyo niombe na inshallah itakuwa. Kwa sababu Sheikh amesaidia mambo mengi na huyu nguvu yake tumpe nguvu, na kumpa nguvu ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akipita, na inshallah atapita. Jambo la mwisho ni kwamba tutokezeni mashehe, tuna matatizo, tuna kasumba. Uchamba sipiga kura ndio ukaenda. Hebu ni msipiga kura mino ni ukafiri, utu ukubi bano mvenu bano. Wajua kuna vitu vingine mashehe tuna hikima, tuangalie. Kutaki mjaluo we mdigo ayaima kupigie. Kuima mdigo kuima, kuvyo utapiga kura. Sasa ndio kuambe vipi? Wajua sema mimi ni mdigo, mimi nasipiga kura mino. Haya upiga kuima siwe kansela wala mzee hata kuta vipi tu mwisho we bwana akapiga kura haya wanapata. Ah, ndio endaje bwana ndio mdigo we karicha kurira we. Kila siku mdigo anako muna mvura mwarabu Mungu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu waambie.
Kuna msemo mmoja ambao nataka kuwakumbusha ndugu zangu. Kiongozi mbaya huchaguliwa na mpiga kura mzuri asiyepiga kura. Sijui munifahamu. Kiongozi mbaya huchaguliwa na mpiga kura mzuri asiyepiga kura. Kadi yako unayo, lakini sasa nini? Anaangalia kwenye TV. Waliopiga kura wengine wanasema nitakuangalia matokeo. Hukwenda kupiga kura. Sasa yule mbaya si atapita? Nani aliyemchagua?
Ni wewe ambaye hukupiga kura, una kura yako lakini hukwenda kupiga. 50 yatakana na moja tu wapite, lakini ile moja hukwenda kupiga wewe. Sasa mpitwa kule. Kwa hivyo hii nataka tuwe na tahadhari sana, tuwe na bidii tukapige kura, tusizungumze tu. Wewe una kura yako kapige. Sasa wewe una imani kabisa baba atapita, hao mengine atazuka baadaye. Shukrani sana.
Meza hii ni kuu, lakini temu hatuna. Sasa narudi huku, labda kuna mtu ana jambo la kuzungumza duku duku, labda kwa sababu nyinyi ni masomi, ama tuko sawa? Raila ashapita, mikono ya mwisho basi, Raila ashapita, Raila juu, mashekhe na Raila, mashekhe na Raila, Msambweni na Raila, misikiti yote itapigia Raila na profesa. Salamu alaikum. Sheikh, unchelewa wewe, hakuna wasiwasi. Mzee uko sawa? Haya, mtawazo nafikiri uko sawa. Haya, sasa narudi.
منه وارثة منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا صعبا إلا نفسته، ولا مبتلا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.